Hivi karibuni hapa nchini Tanzania, mwimbaji wa nchini Afrika Kusini Sho Madjozi alipewa shavu la kuwa balozi wa utalii hapa nchini Tanzania, na shavu hili alipewa na Tanzania Tourist Board, bodi ya utalii Tanzania TTB, na ilifanyika press conference, waandishi wa habari wakaitwa pale na akatangazwa kwamba TTB imemteua kuwa balozi wa utalii, kutangaza utalii wa Tanzania katika nchi anazokwenda. Unaona, na hii ilitokana na kwamba Sho Madjozi ni mwanamuziki ambaye ana fahari sana na Tanzania kwa sababu amesomea hapa Tanzania na anakifahamu vizuri Kiswahili na nyimbo zake nyingi zilizofanya vizuri ametumia kwa Kiswahili. Sasa baada ya Sho Madjozi kutangazwa kwa balozi, kuna baadhi ya mastaa niliona TID pia kama alikosoa hivi, kwa nini apewe shavu yeye wakati kuna Watanzania wengi tu ambao wangeweza kuwakilisha katika kazi hiyo. Kukawa kuna maneno pia nusu kwa nusu, wengi wali appreciate, lakini wengine pia wakasema hakustahili kupewa shavu hilo. Kule nchini Kenya pia pametokea kitu kama hicho. Supermodel wa nchini Uingereza Naomi Campbell amechaguliwa na serikali ya Kenya kuwa balozi wa utalii, na hiki ni kitu ambacho kilitangazwa na waziri wa utalii nchini humo anaitwa Najib Balala. Alisema kwamba Miss Campbell ameteuliwa kuwa balozi wa utalii nchini Kenya, na hiyo ni baada ya kuwa amekwenda hivi karibuni huko nchini Kenya. Hakukuwa na maelezo mengi zaidi ya nini atakachokifanya, lakini ndicho ambacho kilitangazwa na Mheshimiwa Najib Balala. Sasa baada ya kutangazwa hivyo, Twitter kule pakawa pamechangamka. Wengi sana wakakosoa kwa nini Naomi Campbell Mwingereza amepewa shavu la kuwa balozi wa Kenya wakati kuna mastaa wengi tu wa Kenya ambao wana hadhi kubwa zaidi hata kuliko Naomi Campbell. Akawa amemtaja zaidi pia mwigizaji wa Hollywood Lupita Nyong'o, kwa nini hajapewa shavu yeye? Lakini kuna baadhi ya watu pia wamekuja wamemtetea. Nimeona pia kuna mtangazaji Caroline Mutoko naye vile vile kupitia YouTube yake ametetea uamuzi huo kwa sababu anahisi ni kitu kizuri kwamba sio lazima Mkenya ndiye ambaye apewe kazi ya kuwa balozi wa nchi hiyo. Na ikumbuke kwamba kutokana na janga la corona, mataifa mengi sana ambayo yanategemea utalii ikiwemo sisi pia Tanzania na hata nchini Kenya yameathirika kwa kiasi kikubwa mno. Kwa Kenya kwa mfano, inasemekana kwamba idadi ya wageni watalii wanaokwenda nchini Kenya kuanzia Januari hadi Oktoba mwaka jana imepungua kwa asilimia 72. Kenya imepoteza zaidi ya shilingi ya Kenya bilioni 110, ambayo dola ni kama zaidi ya dola bilioni 1. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana Kenya imepoteza kutokana na janga hili la virusi vya corona. Hiyo ni Kenya peke yake, lakini nchi nyingi sana, hata sisi hapa Tanzania kiukweli, sekta ya utalii imeathirika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu wageni wengi ambao ni kutoka nchi za nje hawaji kwa hofu ya virusi hivi. Sasa jitihada zinafanyika sana kwa haya mataifa ambayo yanategemea utalii ikiwemo Kenya. Ndio maana wameamua kumteua Naomi Campbell awe balozi wa utalii kutangaza utalii wa nchini Kenya. And mind you, sio kwamba atafanya bure. Kuna pesa lazima atakuwa analipwa kufanya kazi hiyo kwa sababu ni supermodel na ni mtu maarufu sana. Lakini ndio hivyo, nchi zetu zimekuwa hazipo tayari kuona kwamba wageni wakipewa mashavu kama haya na wakihisi kwamba ni vyema wakapewa wazawa kwa ajili ya kutangaza utalii wa nchi husika. Nikuulize wewe, kuna tatizo kwani pale ambapo mtu ambaye nchi inahisi kwamba ana connection fulani na nchi hiyo, kama ambavyo sisi tunaona Sho Madjozi ana connection kubwa sana na Tanzania, ndio maana TTB kampa shavu la kuwa balozi wa utalii wetu. Unadhani kuna tatizo ama vile Kenya walivyofanya kwa kumteua Naomi Campbell kuwa balozi wa utalii wao, kuna shida? Hebu tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.